Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi tayyibina at-tahirina wa ba'd. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuombeni kwamba hizi darasa zina manufaa makubwa sana na zina faida kubwa sana. Insha Allah, ukipata klipu yoyote katika darasa hizi, basi share kwa mwenzako, share kwenye magrupu, kwa sababu zina faida kubwa sana na zina mambo mazito sana. Sasa leo nitakupa faida moja insha Allah, nenda kaifanyie kazi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man qaraa suratul Maun, sawa. Mtume anasema mtu yoyote atakayesoma suratul Maun inda almatara, wakati wa mvua inaponyesha, ukasoma bismillahir rahmanir rahim araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u alyatim wala yahuddu ala ta'amil miskin fawailun lilmusallin. Hiyo Suratul Maun ukaisoma hiyo mara moja tu wakati mvua inaponyesha. Thumma yad'u bima shaa, kisha mtu huyo akaomba dua yake yoyote anayoitaka baada ya kusoma sura hii, istajaba Allahu duaahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakujibu dua yako. Narudia tena, wakati wa mvua inaponyesha, sawa, ikimaliza mvua kunyesha tu, sawa, au kabla ya kumaliza mvua kunyesha, ukasoma araaita mara moja tu, kisha ukaomba dua yako yoyote, basi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah atakujibu dua yako. Lakini Mtume akasema sharti mvua hiyo iwe ni wakati wa dhuhuri, yani kusiwepo wakati mwingine ambao inanyesha mvua, yani mvua iwe inanyesha wakati wa dhuhuri, kisha wakati mvua inanyesha wewe ukasoma araaita mara moja. Baada ya kusoma araaita ukaomba dua yako yoyote kwa lugha yako yoyote. Mtume asema istajaba Allahu duaahum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakujibu dua yako. Kwa hakikisha mvua inaponyesha wakati wa dhuhuri, basi kabla mvua kumaliza, sawa, soma araaita mara moja, kisha baada ya hapo omba dua yako yoyote. Baada ya kusoma araaita mara moja, Allah anakujibu dua zako insha Allah. Itumie hii na ifanye kazi, Mwenyezi Mungu atakubariki na atakupa kile unachohitaji. Sina la ziada isipokuwa tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Subhanaka wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.